Naam, karibu katika ukurasa mwingine wa chaneli yetu ya Universal Forex Academy, chaneli ambayo inatoa mafunzo ya biashara ya forex, lakini na masuala ya biashara zinginezo pia zinazohusiana na masuala ya pesa kiujumla, namna ya kufanya biashara, namna ya kuendesha biashara, lakini kikubwa ikiwa imejikita kwenye upande wa forex, japo na biashara zingine pia zinaelezewa ndani yake, ikiwa ni moja katika kujiendeleza kielimu au kimaarifa uweze kupata faida pia. Na leo tuko na mwalimu hapa ambaye ni mwalimu mzoefu na ana miaka mingi katika biashara hii ya forex na amefundisha watu wengi pia. Tutakuwa naye ili kuweza kupata mawili matatu kutoka kwake. Karibu sana mwalimu.
Asante sana.
Unaweza kutuambia majina yako kamili, unafahamika kama nani, mwalimu nani, na kiufupi tu tuelezee safari yako kidogo.
Kwanza nafahamika kwa majina ya FBI. FBI. Sasa FBI, watu wengine wanasema FBI ya Marekani au ya wapi? Hapana. FBI inayoimaanisha kirefu chake ni Forex Business Industry. Ndio watu wananifahamu kwa majina hayo. Kwa nini wananifahamu kwa majina hayo? Kuna urefu wake kidogo. Hii biashara nimeanza kuifanya toka 2017 ndo nimeanza rasmi. Na nimeifanya nikiwa naanzisha, yani nimeanza na kuanzisha hapo hapo group ambalo tunasema ni Forex Business Industry. Mara ya kwanza ilikuwa ni Forex Killer FBI. Kwa tukaitoa ile Forex Killer ikabaki FBI. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wananiita FBI. Why FBI? Kwa sababu ndiye mwanzilishi wa hayo magroup. Kwa hiyo yale majina ya kwenye cheti hayajulikani kabisa kwa watu. Yanafahamika tu hayo ya FBI. Kwa hiyo mtu akinitafuta wote FBI, lakini yapo majina ambayo yapo kwenye cheti ambayo watu wengine hawayajui kabisa. Kwa hiyo hayo niseme kwamba ndo majina yangu ya kazi katika hii biashara ya forex.
Sawa mwalimu FBI, kama unavyotuambia. Kwa wengi ambao wanakusikiliza sasa hivi bado wana maswali kidogo. Kwa nini FBI tu? Na huoni kama inaweza kukuletea shida kwa mtu ambaye anataka kukuamini au anataka kukufahamu vizuri ili kusudi ya kujua wewe ni mtu wa aina gani? Unapotumia nickname, mara nyingi wengi nickname ni za kujitungia, labda tunasema hivyo, mtu anataka afahamu ili akuamini. Unapotumia FBI huoni kama inaleta shida kwa watu? Mtu mwingine hata kama ukimuelewesha namna gani anaweza asikuamini kabisa. Yaweza kuwa kulingana na mazingira aliyotokea. Mambo yetu ya online kama unavyofahamu, nickname ni nyingi, unakuta ameshaibiwa na nickname tofauti tofauti huko na hakuambiwa majina halisi. Na wewe unapotumia nickname pasi na kutumia majina halisi, huoni kama inakuletea changamoto kidogo kwa wanaokuwa wanakufuatilia?
Ni sahihi, ni sahihi kwa swala unalolisema, lakini kitu ambacho naweza nikakisema hapa au nikakiongea na kuambia wanaonisikiliza hapa ni kwamba kwenye huu ulimwengu wa online, ukitanguliza neno kuibiwa hauwezi ukafanikiwa. Kitu ambacho natakiwa ukifanye kwenye huu ulimwengu wa forex, tuna kitu ambacho tunasema ni risk taking. Yaani usipokuwa na uwezo wa kuchukua risk, huwezi ukafanikiwa kwenye huu ulimwengu wa biashara. Na ndio maana ukiangalia hata ukiingia kwenye magroup, angalia wewe ambaye unanisikiliza hapa, ukiingia kwenye magroup, wale ambao wanaishia kusema huyu ni scammer, huyu ni mtu fulani, huyu ni mwizi, huyu ni nani, mara nyingi ukiwachunguza maisha yao hata pakulala hawana. Au kama pakulala papo, kula kwao ni kwa shida, kwa sababu anaamini sana katika kuibiwa kuliko kujifunza. Kwa sababu ukitanguliza neno nitaibiwa, manake huwezi ukajifunza tena hapo, utakuwa nitaibiwa. Kwa hiyo usipochukua risk, Huwezi ukafanya kitu chochote. Kwa hiyo mimi najua kwa wale watu ambao wanatakiwa kuniamini ni wale watu ambao tunasema ni online hustlers. Wale ambao wanaweza kahustle online na wanazijua hustle za online. Ndio wale watu ambao wanafanikiwaga katika huu ulimwengu wa forex. Kwa hiyo kuaminika au kutokuaminika, mimi sikujali hilo. Ninachojali kwamba mimi ni mwaminifu. Hicho ndio kinachojali. Kwamba Mungu akikupa kitu na unaweza ukakitoa na moyo wako ukaamini kabisa hiki kitu nakitoa pasipokuwa na maumivu yoyote, na nafanya pasipo kumwibia mtu yoyote, hakuna kitu ambacho kinakuwa kinyume na kile ambacho unakitegemea wewe. Kwa hiyo yule atakayesema kwamba huyu ni scammer, huyu nani, huyu nani, lakini kama unafanya kitu ambacho ni sahihi, hakuna effect yoyote. Na imani watu wengi wananiamini, ulimesema wanakuamini au wasikuamini. Kitu kinachofanya waniamini zaidi ni kwa sababu sasa hivi nimeshatengeneza ambassadors wengi. Naposema ambassadors wengi, ni wanafunzi wengi sana ambao tayari nimeshawafundisha ambao wapo chini yangu. Kwa kila mkoa sasa hivi takriban nina mwanafunzi. Ukienda mkoa wowote ule, unaweza ukakutana na mtu anakuambia bwana, mimi nimesoma chini ya FBI. Kwa hiyo tayari ile ya scammers sijui nini nini, ukiingia kwenye magrupu hutaikuta ikiniambatanisha mimi. Nadhani ni hivyo tu.
Sawa, asante. Nadhani wengi wameshaondoa hofu kwa majibu hayo na wameelewa vizuri. Asante. Sasa tunaweza tukaendelea pia. Sasa hebu turejee katika maswali ya msingi ambayo nataka tuyafahamu. Kwa mtu anayekutazama hivi sasa. Umekuwa ukifundisha forex kwa muda mrefu, nadhani ni miaka mingi tangu watu wameweza kukufahamu. Swali ambalo nataka kulijua, je, forex trader au mfanyabiashara ambaye ameingia kwenye biashara mwenye miaka miwili au mwenye mwaka mmoja, je, anaruhusiwa kufanya biashara nyingine nje na biashara ya forex, au anapoingia katika biashara ya forex basi asimame katika biashara ya forex peke yake, asijihusishe na shughuli nyingine? Ili unalizungumziaje hapo? Sababu imekuwa ni maswali yamekuwa ni ya sintofahamu ni mengi sana. Wengine unakuta anashauriwa kwamba ukiingia huko usifanye kazi nyingine yoyote, ukazane tu kwenye forex. Wewe unalionaje hii swala limekaaje?
Ni jambo jema. Sasa swali lako zuri. Sasa hapo ndo panakuwa na vitu vingi kidogo. Kuna wanaoamini tofauti. Kuna mtu anakuambia nikiingia kwenye forex nitakuwa na trade tu forex, sitafanya kazi nyingine yoyote. Hapo pana changamoto kidogo. Moja, mtu ambaye atafanya biashara ya forex pasipo kufanya kitu kingine chochote, anaweza akageuka kuwa robot. Robot kwa namna gani? Kwa namna hii. Utahitaji muda wote ukae na screen, yani kuiangalia screen tu kwamba chati zinaendaje, biashara yangu inakuwaje, chati nije niingilie wapi. Sawa sawa. Lakini kwa mtu ambaye atakuwa na kazi nyingine, manake atafanya analysis, let us say kwamba anadili na pair zake tano. Yani kwenye forex tunasema tuna mtindo wa kuchagua pair tano, kwamba labda mtu ana Euro USD, USD Japanese yen, GBP yen, labda na Euro au whatever, ana pair gani, kwamba pair zile anazozifuatilia kwamba kuna muda zinakuwa hazina fursa. Sawa sawa, kwamba kwenye anapokuwa na trade kama hazina fursa kwa muda huo, manake sasa anakuwa anajua kwamba fursa itakuja kutengenezeka wapi, mazingira gani na pana nini, kwa unakuja kuingilia katika mazingira yale. Sasa mtu ambaye hana kazi nyingine yoyote anategemea forex tu, manake huo muda anaweza akawa anakula nini, au muda huo atajikuta tu kwamba akili yake inamwambia tu ka trade. Kuna kitu ambacho tunasema trading psychology. Kama hajajimonta vizuri na kujitengeneza vizuri kwamba mimi nitakuwa nasubiria sehemu fulani ndo nije niingie. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na kazi zaidi ya moja. Yaani ni kwa mfano akina Mo anatengeneza kiberiti, anatengeneza Mo Energy. Kwa hiyo anauza hivyo vitu na ana vitu vinginevyo huko vingi. Kwa hiyo anauza hiki, anauza hiki. Lakini ange concentrate tu kwamba nauza kiberiti, nadhani kuna vitu fulani fulani visingekuwa vinaenda sawa sawa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na ana nini? Ana trade, lakini ana kazi nyingine ambayo inamkeep busy. Akifanya analysis anaweza akaja kurejea kwamba mimi nakuja kwenye biashara ya FX, nitakuja kuweka oda zangu hapa, lakini baada ya hapo nikiwa naisubiria kazi zangu nyingine zina run kuendesha maisha ya kawaida.
Okay, asante. Sasa nina swali moja. Hivi ni kweli hii biashara ya forex inamruhusu mtu yoyote ile kuifanya kama ulivyosema hapo kwamba anayefanya biashara ya forex anaweza kufanya biashara zingine? Kuna mtu mwingine anakuangalia sasa hivi yupo gengeni, anauza nyanya, vitunguu. Naye hii biashara inamfaa kuifanya akiwa hapo kazini kwake, au ni lazima awe na muda maalum, lazima afunge ofisi ndo aingie kwenye biashara hii, na akitaka kurudi kwenye biashara yake basi anaweza akaendelea kwenye biashara yake? Je, kuna mgawanyo wa muda labda, au mtu anaweza akafanya biashara popote katika shughuli zake hapo?
Asante. Kwanza, forex ni biashara ambayo ni rahisi sana kwenye kuifanya, lakini ni ngumu sana kwenye kuisoma na kuielewa. Naomba unielewe vizuri hapa. Namaanisha nini? Namaanisha kitu cha namna hii. Biashara ya forex mtu yoyote anaweza kuifanya. Yaani awe ni mtu yule mbeba zege, awe ni mtu yoyote yule kama ulivyosema muuza nyanya, upo gengeni, mtu yoyote anaweza kaifanya. Kwa sababu ni biashara ambayo haihitaji kwamba labda umebeba kompyuta umesombelea unayo barabara. Haitaki hicho kitu. Kwamba labda kama una kompyuta yako nyumbani, una simu yako, unaweza ukafanya analysis zako. Kuna kitu ambacho tunasema una RR, risk reward ratio. Unakuwa unajua kwamba stop loss yangu iko sehemu gani, entry yangu iko wapi, take profit iko wapi. Mimi na set tu, nakuja naweka tu kwamba nimeingilia hapa, naweka stop loss, naweka take profit yangu, naendelea na kazi zangu. Hiyo wanaifanya mtu ambaye tayari upo competent, upo saikolojia yako imeshakaa vizuri, kila kitu kimekaa vizuri. Mtu huyo anaweza akafanya pasipokuwa na shida yoyote. Lakini sasa kwa wale ambao ni premature newbies ndo wanakuwa wanahangaika kwamba muda huu anakuwa labda ameingia hapo hapo, muda wote yuko sokoni au yuko sehemu gani, anadili tu na simu, anaiangalia, anafanya analysis, anafanyaje, bado hajakomaa. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akafanya forex. Cha msingi tu, cha kwanza, awe na knowledge. Akiwa na knowledge tu, uelewa elimu ya hiyo biashara, namna gani inafanyika, namna gani unapata faida, namna gani unaweza ukapata hasara, kwa sababu vyote viwili vinawezekana. Unaweza ukapata faida, ukapata hasara. Kwa hiyo vyote vinawezekana.
Okay, asante. Nadhani wamekusikia vizuri na wamekuelewa. Kuna kasumba moja ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu kidogo kwamba especially kwa wale ambao wanaanza forex, kwamba wanajua wanapoingia kwenye biashara ya forex hakuna kupoteza pesa. Na mtu mwingine anaweza akaingia ndani ya mwezi mmoja akakwambia nitakuwa na magari mengi sana, nitakuwa na pesa nyingi sana ninapoingia katika biashara hii ya forex, na ninajifunza ili niweze kuwa tajiri, niweze kuwa milionea. Swali la msingi linakuja, ni kweli kwamba katika hii biashara kuna faida peke yake au pia kuna hasara, yani kuna kupoteza hela katika hii biashara, ili wale ambao wanataka kuingia wawe wanaelewa wanaingia katika biashara ya aina gani, kwa sababu hii ni biashara kama ulivyosema inahusisha masuala ya pesa na ni biashara ambayo tunaangalia kupata faida. Je, ni hasara ipo kwamba mtu anaweza akapoteza pesa zake au ni namna gani? Hebu tupatie majibu vizuri ili mtu anayekuangalia sasa hivi aweze kuielewa.
Asante. Swali lako kidogo lina majibu ambayo ni marefu. Ni marefu kwa namna gani? Nitaanza na mfano alafu ndo nije kwenye kujibu swali lenyewe. Kwenye system kawaida ambayo tunasema ina govern huu ulimwengu, tunasema nikupe mfano kwa wanasiasa hawa wanasiasa. Ikifika labda wabunge miaka 5 ikiisha, watarudi kwako kuja kuomba kula. Sawa sawa eh? Lakini mshahara wake anaoupata utajikuta kama ni milioni kadhaa. Lakini wewe uliye piga piga kula utajikuta maisha yanakupiga sana, yanakutandika kweli kweli. Sawa sawa eh? Na sometimes utawaona kama hawafanyi, yani wanachokifanya na mshahara wanaochukua ni vitu viwili tofauti, haviendani. Sawa sawa eh?
Ukija kuangalia kwenye system ya wafanyakazi wa kawaida hawa wa serikali, labda ukija kwa mwalimu, kwa nani, unajikuta mshahara wanaochukua na kazi wanaoifanya ni vitu viwili tofauti. Sawa sawa. Kwa hiyo hii tunasema hakunaga kitu ambacho tunasema kinaenda equal by equal. Yaani kwamba kiende sawa sawa, yaani kwamba wewe upate haki yako na yule aliyekupa ile nani abaki na haki yake. Hakunaga kitu cha namna hiyo katika hii dunia. Sawa sawa, eh? Kwa namna gani namaanisha hicho kitu? Namaanisha kitu cha namna hii. Usitegemee kwamba aliyekupa kazi asipate faida, wewe uliyepewa kazi unaifanya ndo upate faida. Hakunaga kitu cha namna hiyo. Aliyekupa kazi na ana faida yake, na wewe uliyebaki umefanya kazi na kuna faida ambayo utaipata, lakini si sawa na yule. Yani bosi anapata kiwango kikubwa kuliko yule aliyefanya kazi. Ndivyo ilivyo. Kwenye forex ipoje? Kupoteza ni kama 99% ya traders wengi wanapoteza hela sokoni, na 1% tu wanaweza akawa wanapata faida. Wafanyabiashara ni wengi sana. Kinachowachanganya watu, anaweza akapoteza dola 100 akaja kupata dola 20 akashangilia. Asisahau, anasahau kwamba alishapoteza dola ngapi? Dola 100. Sasa kitu gani ambacho kinakuwa kinawapoteza wengi sana kwenye huu ulimwengu wa online? Ni kama umegeuka kama madawa ya kulevya hivi, kwamba mtu anaingia pasipo kuelewa kwamba hii system inafanyaje kazi, na ninapotakiwa kufanya hiyo kazi napataje faida na hasara yake inaweza ikaingiaje. Kwa hiyo kuna hasara, hasara ipo na faida ipo. Faida inapatikanaje? Inapatikana kwa mtu yule ambaye amewekeza kwenye hiyo platform ya trading, kwamba amepata knowledge, ana material, ana access, anaweza akapata faida. Faida ipo. Lakini ukienda mtu amesoma tu PDF amekuja kutrade anategemea faida, ni ngumu sana kwenye huu ulimwengu wa forex. Lazima uwekeze, usome, uwe chini ya mwalimu, uwe na chini ya guide, akuwekeze vizuri katika upande wa elimu, ndipo unaweza ukafanikiwa. Ni hivyo tu.
Naam, sasa kuna swali lingine hapa ambalo ni muhimu sana watu kulipatia majibu. Je, ni utaratibu gani au ni vitu gani mtu anayefanya biashara hii ya forex azingatie ili mambo yake yaweze kuwa vizuri? Yaani ni vitu gani avifuate anapokuwa anafanya trading zake au anapofanya biashara hii ya forex ili aweze kupata matokeo mazuri, tunasema matokeo mazuri katika biashara yake. Ni vitu gani vya kuzingatia?
Asante. Sasa kwenye hilo swali lako hapo kuna mambo kidogo ambao watu wengi hawazingatii, lakini yana effect kubwa sana kwenye hii biashara ya forex. Kwa namna gani? Kwenye forex wakati mtu anaanza kabisa, kuna kitu ambacho alifundishwa, wakamwambia kwenye basics pale, wakasema kwamba kinaitwa pillars of forex, yani misingi ya kuifuata kwenye biashara ya forex. Kwa namna gani? Misingi hiyo ipo kama mitano hivi ya kuifuata. Kitu cha kwanza kabisa walikwambia kwamba ni forex knowledge, walimwambia huyu binadamu ambaye ana trade kwa sasa. Na kitu cha pili kabisa wakakwambia kwamba ni trading tools ambayo mtu anatakiwa kuifuata pale. Lakini kitu cha tatu wakakwambia kwamba ni risk reward ratio, tunasemaga ni RRR. Hicho kitu aliambiwa hapo. Lakini pia wakamwambia kwamba kuna kitu kinaitwa trading plan. Wakamwambia kwamba lazima uwe na trading plan. Sawa sawa, eh? Hivyo vitu wanavisoma kila kimoja wapo unakisoma in deep, vipo ndani zaidi. Lakini baada ya kusoma trading plan unakuja kuangalia kwamba hivi vitu vyote ambavyo nimetangulia kuvisema hapo vinaenda kutengeneza kitu ambacho tunasema ni trading psychology, trading psychology. Huo ndo muhimili mkubwa wa hii. Yaani ukiharibu vyote hivyo vya huko nyuma, ndivyo vinavyokuja. Unasikia mtu anakuambia bwana, mimi nashindwa kupata entry. Bwana, mimi naingia haraka natoka haraka kabla haijafika. Yaani ikiingia kwenye negative haraka hakaliki. Ikiingia labda kwenye blue kidogo, yani ndio inamchanganya kabisa kuliko hata loss. Mtu anaweza akahold loss ya dola 100, lakini kuhold blue ya dola 10 ni kasheshe. Yaani anahangaika, yani anakuwa hatulii. Sawa sawa. Lakini hivyo vitu vyote ni misingi, anakuwa amekosea kwenye vile vitu ambavyo tunasema ni pillars of forex. Kwa hiyo lazima ufuate misingi sahihi ya kwenye hii biashara ya forex ili uwe sahihi, ili uwe trader ambaye umekamilika. Nadhani nimejibu swali vizuri kwa yule ambaye Anatusikiliza hapa.
Okay, asante. Sasa unawashauri nini ambao wanataka kuingia au kufanya hii biashara ya forex? Nini ushauri wako? Je, waingie au waache kuingia au unasema nini? Wengine wanakuwa wanasikia tu kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakipitia labda kwenye YouTube wanakutana na masomo kama hayo. Wakiingia Jamii Forum labda wanakuta watu wanaelezea, wakiingia Twitter, Instagram wanaona watu wanavyofanya vitu vyao kule, wanatamani kuingia lakini hawajui wazingatie vitu gani katika kuingia. Watu kama hao wewe unawashauri nini?
Kuna kwanza moja kwenye hii biashara watu wengi wanawashauri watu tofauti, na ndio maana sometimes labda watu wengi sana wapo chini yangu, kwa sababu huwa nawaambia watu kwamba namwambia mtu ukweli, namna ugumu ulivyo na urahisi ulivyo. Hii kuna watu ambao wamekaa katika upande mmoja wa shilingi tu, wanawaambia kwamba hii biashara ni rahisi na unaweza ukapata faida nyingi sana ukiingia kwenye huu ulimwengu wa forex. Lakini sorry, mtu akishajua kwamba ninapoingia kuna ugumu huu na urahisi huu, ni rahisi kudecide kwamba niingie au niache. Sawa sawa. Kwa kitu ambacho naweza nikawashauri, ahakikishe kabla hajaingia apate mtu sahihi wa kumshauri. Kitu cha kwanza hicho. Kitu cha pili, apate mwalimu sahihi. Sawa sawa. Sio hapa sijasema mtu apate PDF sahihi. Apate mwalimu sahihi, kwa sababu PDF hazimsaidii chochote. PDF, huu ulimwengu wa forex unabadilika kila siku, na anayekubadilisha ni mwalimu aliye mbele yako. Sasa utabadilikaje na PDF? PDF haibadiliki, isipokuwa yule ambaye ameandika ndiye anaweza aka-update kwamba kuna kitu fulani kimebadilika. Sasa utampataje? Kwa mfano Falcon alishaandika au akakuwekea video zake, hajakupa update kwa sababu hauko chini yake. Ukiwa chini yake maana atakupa update kwamba kuna vitu fulani vimebadilika, anakupatia. Wewe upo chini ya PDF, utabaki vile vile kama ulivyo. Kuna masuala ambayo yako very deep. Kwa mfano masuala ya fundamental kila siku yanatokea na yanabadilika. Masuala ya technical yanabadilika na yanakuwaje. Sasa hivi kuna watu ambao wana trade kitu ambacho tunasema ni financial trading, yanabadilika. Wewe unabadilikaje na hizo PDF? Kwa hiyo ninachowashauri wasome na wawe chini ya mwalimu ambaye ni sahihi, lakini pia wajue in and out, namna gani hela inapatikana na namna gani ukizembea hela yako inaweza ikapotea. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikawashauri tu.
Okay, asante kwa majibu mazuri. Nadhani kwa wewe ambaye ulikuwa unajifikiria kuingia katika hii biashara, basi unakaribishwa kama mwalimu alivyosema kwamba ujue unaingia kufanya nini, ujue unaenda kusoma kitu gani kwa nani. Lazima uvizingatie hivyo vitu. Okay? Wewe ni mwalimu kwa muda mrefu na tayari una wanafunzi na una magrupu ambayo unakuwa tunayaona una share knowledge, lakini pia una share analysis zako na zina faida, watu wanazitumia. Swali tu la kiuzushi uzushi tu tuulize hapa kwamba kuna wengine unakuta anachukua analysis yako anaenda kuitumia kama ya kwake, yaani hatoi credit kwa muhusika, bali anaichukua anaitumia kama ni mali yake kujipatia faida binafsi. Watu kama hao wewe unawazungumziaje? Kwa sababu hawakosekani, na kwenye magrupu nadhani tunawaona wanafanya hivyo vitu. Anaweza akaja na chati ambayo sio ya kwake, akavuta watu waje upande wake, mwisho wa siku akawaletea shida. Watu kama hao wewe unawazungumziaje kabla tujaendelea mbele hapo?
Ni sawa, ni kweli wapo, lakini mi binafsi niliachana na ule ubinafsi wa kwamba kila ninachokitengeneza labda nikiwekea hatimiliki kwamba ni cha kwangu, hakitakiwi mtu akitumie. Niliachana na hicho kitu kwa sababu sorry, kuna watu wengi sana ambao wanahitaji maarifa yangu nilionayo yawasaidie. Ndio kitu ambacho nilikuwa nimekilenga. Lakini isipokuwa kuna shida na changamoto, na changamoto mahali palipo na watu zaidi ya 10 na ngapi huko na kuendelea, hapakosagi changamoto. Changamoto ni kwamba ni kweli nimeshatoa chati ambayo inaelekeza labda buy or sell, Watu wataichukua. Lakini kuna wengine ambao wanaichukua kwenda kuambia watu kwamba hii ni ya kwangu na mimi ndiye niliyeitengeneza, kwa hiyo naweza kufundisha hii biashara. Mwisho wa siku, manake sasa anachokuja kukifanya, anaichukua ile chati kuwaaminisha wale yeye ndo ameitengeneza. Mwisho wa siku anawachangisha hela ili wafundishe, alafu anaishia mitini. Hiyo ndo imekuja kuwa changamoto kidogo. Na kitu gani ambacho nakifanya ili kuweka hili sawa lisiwape watu mkanganyiko sana? Muda mwingine nikikumbuka na lebo hizo chati. Muda mwingine natangaza sana kwenye hizi channel zangu. Wale ambao wapo kwenye hizo channel wanakuwa wanaelewa kwamba hii chati ilivyokaa na namna ilivyokaa ni ya mtu fulani. Au kwenye hizi YouTube channel unaweza nikajikuta kwamba nimetoa chati lakini ina maelezo. Maelezo utajua kabisa kwamba haya ni ya mtu fulani ambao walishawahi kuinteract na mimi. Lakini kulikomesha moja kwa moja imekuwa ni ngumu sana kudili na watu wa namna hii. Lakini ninachoweza kushauri tu, kwa sababu wanaoibiwa ni wale ambao ni wachanga ndo wanaanza. Kwa inahitaji umakini, na wale ambao ni wachache ambao unaweza kujikuta labda amekutana na hizi channel ambazo ninaelezea, channel zangu za WhatsApp huko, Telegram pamoja na hapa YouTube, ndo wanakuwa wanaelewa kwamba kumbe inatakiwa tuchukue hatua hii na hatua hii. Lakini wale watu ambao wapo chini ya academy ambayo ni Universal Forex Academy wanakuwa wanaelewa vizuri na wanaelimisha watu vizuri huko wanakoenda. Ni mabalozi wazuri sana. Lakini na imani itafika wakati watu wataelewa na watakomesha, wataacha hiki kitu, kwa sababu wale watu wanaoibiwa tayari wanakuwa wanaelimika nao.
Okay, asante. Pamoja na kuwa unafundisha na wengi wanapata maarifa kutokana na elimu yako. Elimu yako labda niulize, unafundisha, ujibu tu kwa kifupi, yaani ndio au hapana. Elimu yako unaitoa yote kiujumla ni bure au kuna malipo?
Kuna malipo. Kuna malipo.
Sawa, kuna malipo. Sasa kwa mtu ambaye anataka kujifunza, yani ni mwanafunzi hajui au otherwise anaweza akawa anafahamu hii biashara lakini anataka kujiendeleza, akitaka kukutafuta ili umfundishe, ni vitu gani unavizingatia kwa mwanafunzi huyu? Je, kuna viwango vinatofautiana kwa mtu ambaye hajui kabisa na yule ambaye anaelewa anataka kujiendeleza, kujazia jazia tunasema pale alipopungukiwa. Hebu utuambie elimu yako unaitoaje toaje kwa watu kama hao ambao wako aina mbili tofauti.
Hapo sasa pana changamoto, kwa sababu kwanza mwanafunzi mimi anapokuja kwangu namchukua kama fresh student, yani ni mwanafunzi ambaye hajui. Yani nikianza naye kama sijawahi mfundisha, inabidi nimchukulie kama ni mwanafunzi ambaye hajui chochote. Hicho ni kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, lazima umjue mwanafunzi wako, kwa sababu ukimkutana, hii biashara haibagui, awe ni wa darasa la 7, awe ni form ngapi, awe ni ngapi, awe chuoni, awe na masters, awe na nini, haichagui. Ni yoyote anaweza kujifunza. Sawa sawa, eh? Sasa hawa mara nyingi sana mwalimu inatakiwa umsome mwanafunzi, kwa sababu namna ambavyo unaweza kumfundisha darasa la 7 ni tofauti utakavyomfundisha form 4 na tofauti utakavyomfundisha wa degree, tofauti utakavyomfundisha wa masters, inatofautiana hiyo. Sasa ni kitu gani ambacho kinazingatiwa sana katika hayo mazingira? Najitahidi kumuelewa mwanafunzi wangu. Nikishamuelewa najua staili nitakayotumia kwenye kumfundisha mpaka anielewe. Kitu cha pili, kwenye gharama, gharama zinatofautiana. Kuna wale ambao wanapendelea kwamba asome live, atakuja Mbeya. Mbeya ndiko ninakopatikana. Lakini kama wapo wengi, wapo mkoa sehemu, naweza nikawafuata sehemu ile. Biashara hii ya training kidogo ina shida shida kidogo, inahitaji mwalimu ambaye anaelewa namna changamoto za wanafunzi na namna ya kuendana nayo. Inafanyikaje? Kwa wale watu ambao ni live, tunasema ni table teaching, tunakutana live ana kwa ana, huwa ni 550,000 analipia, ndo ada ya kujifunzia. Kwa yule ambaye yupo sehemu ya mbali anahitaji online, huwa ni 350,000 anajifunza. Lakini kuna watu ambao wanasema bwana, sisi mtandao unasumbua, wengine sasa Hatuwezi kukufuata online. Kuna video ambazo nilishawaandalia, wanaweza wakafanyaje, wakaingia kwenye hilo group la video, kwamba kuna video ambazo nilishaziandaa kutoka pale nilipoanzia mwanzo kabisa wa FX mpaka mwisho, anakutana nazo hizo, analipia 200,000. Lakini pia sio hivyo tu, sijawaacha wale watu ambao wanajua FX, lakini wengi ni loser. Yaani kuna mtu anaweza akajua anajua lakini hajui, ana uwezo fulani, lakini hapo sasa kuna negative impact fulani hivi ambazo anaweza kukutana nazo hapo. Ataingia kwenye group ambalo nalitaga ni master class. Kwenye master class huwa tunafanya analysis kwenye siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa saa 2:20 usiku. Tunafanya analysis. Analysis hizo zinakuwa both kwenye currency na kwenye nini na kwenye currency na kwenye volatility. Kuingia huko ni shilingi 50,000. Kwa hiyo anaweza akanipata kwa njia hiyo.
Sawa. Hapo umezungumzia kwa mtu ambaye hujawahi kumfundisha kabisa. Vipi kwa mtu ambaye tunasema ulishamfundisha na alishalipia gharama ya kozi kama ulivyosema, either amelipia table teaching, ukamfundisha mkamalizana. Kuna kuwa na mkataba wa muda labda kwamba nitakufundisha kwa muda wa siku kadhaa, then baada ya hapo tukimaliza unakuwa tayari umeshamaliza. Ukitaka kurudi tena basi tuandikishiane tena au ulipie tena gharama nyingine. Kwa mtu ambaye ulishamfundisha na anataka kuongezea kitu kingine kutoka kwako, kuna malipo yote ambayo anatakiwa kulipia au unakuwa unaishi naye kama mwanafamilia kwamba utaendelea kumpa kile ambacho unakipata au kile ambacho wewe kama mwalimu umekiupdate kwako, basi utaendelea kushare free kwake mtu kama huyo. Inakuwaje hapo?
Ni rahisi tu. Hapo kwenye training kwanza, hao ni kama familia yangu. Sawa sawa eh? Ukishakuwa chini yangu, update zozote ambazo zinakuwa zinatokea kulingana na sehemu uliyokuwa umeingia katika hizo nilizo ziweka hapo. Kwa hiyo update utakuwa unaipata ukiwa chini yangu, maanake unakuwa chini familia. Ndio maana sometimes nimesema hapo mwanzo kwamba tayari nilishatengeneza mpaka watu wengine ni walimu ambao wanafundisha huko. Sasa wale ambao wanafundisha kuna vitu wanakwama. Anamfundisha mwanafunzi labda anaweza akakutana na swali ambalo kidogo linahitaji undani zaidi wa mambo. Kwa hiyo atasema kwamba kuna kitu fulani nimekutana nacho lakini sijakipata, hebu nipe nyama zaidi. Nitamuelekeza kwamba hapa ni hivi na hivi, hiki kinafanyika hivi na hivi. Sometimes inaweza ikawa ni technical form au sometimes ni maelezo ya ziada tu, kwamba kuna swali unauliza labda kwa mfano ni fundamental, how tutafanya analysis kwa pair za USD, kwa kama kuna labda kuna NFP, kuna CPI. Sasa mwalimu kama niliyemtengeneza labda lina tatizo kidogo, atakuja kwangu, nitampa maelezo ya kina, au na mwanafunzi wake tu kabisa nitamwambia mwanafunzi wako nitamuelekeza, kwa sababu huyo mwanafunzi anakuwa anaelewa kwamba huyu alisoma kwa nani, huyu nitamwelekeza na yeye kwamba hiki kitu ni kitu fulani, ni kitu fulani. Kwa hiyo huwa naenda nao hivyo ikiwa tayari ni familia yangu tayari hiyo.
Okay. Asante sana kwa majibu mazuri. Nadhani wale ambao walikuwa wanahitaji kufahamu wameshaweza kufahamu pia. Maswali mengine ni kama yafuatavyo, nataka niyaulize, ambayo yamekuwa yanaleta shida pia kwa baadhi ya walimu wengine tunawaona. Ni walimu tunawafahamu, wapo kwenye hii tasnia, kwenye hii biashara industry kwa muda mrefu na wana majina makubwa. Lakini kuna vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika kwao ni kama vinawaletea sifa ambayo haielezeki, tunaweza kusema ni nzuri au ni mbaya, yaani ipo neutral. Hii imekuwa ni kawaida kwa walimu wengi kwamba anapohitaji kuwa na wanafunzi, basi mwanafunzi inabidi afuate sheria za mwalimu, ikiwa ni pamoja na tunasema kumchagulia broker wa kutumia, kwamba huwezi ukafundishwa hata kama ukilipia $1,000 kwake, lakini ni lazima uachane na vitu vingine vyote, ujisajili kwanza na broker ambaye anamsuggest yeye kama mwalimu, ndipo aweze kukufundisha. Na tumeona wengine pia wanafundisha free, lakini sheria ya kwanza lazima ujisajili na broker ambaye yeye anamsuggest. Hiki kitu kwa wewe imekaaje kwamba mwanafunzi akitaka kuja kwako kuna sheria ya kumchagulia broker fulani ndo amtumie, Au ni mwanafunzi yoyote tu atajiamulia mwenye broker wa kumtumia, au waga unawashauri brokers ambao mwanafunzi wako atahitaji kumchagua yeye kulingana na wewe utakavyompa ufafanuzi? Hebu tupe majibu hapo ili wengine pia waelewe.
Aya, ni swali lako ni zuri na nimekutana nalo mahali. Sehemu nyingi ambayo nikienda huwa nakutana nalo hilo. Kwanza, mwalimu ni mlezi. Hicho ukielewe vizuri. Na ndo maana kwenye ili sakata la walimu walishasema walimu ni wito, eh? Ni wito kwa sababu gani? Sababu kwanza kuna kazi kubwa kumtransform yule mwanafunzi kutoka sehemu ya chini mpaka kumleta juu, sio kawaida. Na mwalimu ndo mtu ambaye tuseme sijui thamani yake ni kama ipo chini, lakini ni mtu ambaye ni mkubwa sana. Sawa sawa, eh? Let us say kwa mfano, mwalimu ndiye anayemzalisha rais, eh? Lakini huyo huyo rais anaweza akatoa mwalimu fulani, akatoa tuseme akatoa amri mwalimu fulani au aongezewe mshauri au mshahara upungue. Lakini ametokana na nani? Na mwalimu.
Na mwalimu.
Lakini maamuzi anayoyafanya yanamwathiri nani? Mwalimu. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nimaanishe ni nini? Ni mwalimu ni kama mtu ambaye amevaa jukumu la kutransform jamii, kwamba jamii itoke sehemu ya chini kwenda katika sehemu ya juu. Itamkumbuka au haitamkumbuka yeye, hilo halimhusu. Sawa sawa, eh? Hilo swala lako la broker au masuala mengineyo, kwa sababu mwalimu naye anakuwa na masharti fulani fulani. Kuna mwalimu alafu kuna mchumia tumbo. Hiyo nayo inawezekana. Mwalimu akikwambia badili broker, akupe sababu ya kwa nini ubadili. Sometimes anaweza akawa na nia njema tu kwamba bwana, mimi nakutoa kwa just market kwa sababu ni block B broker, kwamba huyu broker hakufai, muda wote anaweza katimka na hela yako na kupeleka kwa Exness. Why kwa Exness? Kwa sababu ni block C, ni hybrid broker, anakuwa ana sababu ya msingi. Lakini na kutoa kwa Exness na kuja kukuleta kwa just market, yaani kwa namna halisi tu, hata mwanafunzi baadaye akija kukua kimaarifa, kipanuka, akija kukujaji wewe mwalimu ulimtoa hapo kampeleka hapa, atakuona hivi, huyu mwalimu alinionaje hivi, kwa nini alinifanyia hivi? Kwa hiyo wewe ulitanguliza njaa kwanza, njaa yako, alafu ukaacha njaa ya mwanafunzi ambayo ni mafanikio ya mwanafunzi, ukayatupa kwanza, ukatanguliza ya kwako, kitu ambacho sio sawa sawa. Kwa hiyo inawezekana anakushauri katika njia nzuri, au anatanguliza, anakushauri kulingana na njaa yake inasemaje kwa wakati huo. Kwa hiyo hiyo inawezekana kabisa. Kwa hiyo walimu wengi wamekuwa na changamoto hizo ambazo zinasemekana kwamba anakushauri kulingana na matakwa yake binafsi, nipate nini. Lakini kuna mwingine anakushauri kulingana na anaelewa nini, kwamba anachokushauri ndio uhalisia uliopo. Kwa hiyo ipo hivyo.
Sasa kuna swali moja nikuulize. Katika ufundishaji wako, tangu umeanza kufundisha biashara hii ya forex, ni changamoto gani ambayo umekutana nayo kwa wanafunzi au katika biashara kiujumla, hasa upande, kwa sababu tunazungumzia ualimu wako? Nadhani ualimu unahusisha wanafunzi, huwezi ukafundisha hewa au ukafundisha watu wasiokuwa wanafunzi. Ni changamoto gani ambayo umeshakutana nayo kwa wanafunzi wako mpaka ukasema da, kwa hapa naweza nikaacha ualimu wa kufundisha nikabaki na trade mwenyewe? Ni changamoto gani ambayo unaweza kutushirikisha pia, kwa sababu na wengine pia wana knowledge lakini kufundisha, wanatamani kufundisha, hawana wanafunzi. Lakini mwingine anaweza akapata mwanafunzi mmoja akaishia kwa mwanafunzi mmoja asiendelee kabisa kufundisha tena. Wewe umeweza vipi kuhimili mpaka kipindi hiki, na ni changamoto gani ambayo umeshakutana nayo kwa wanafunzi mpaka sasa hivi bado unaendelea kufundisha na una moyo wa kufundisha?
Asante. Swali lako ni zuri na nimelipenda kwa sababu ya kuwafafanulia baadhi ya watu. Watu wengi wanajua tu mimi ni mwalimu wa forex, lakini kitu ambacho hawakijui ni kwamba ni mwalimu ambaye nimefundishwa na taaluma ya ualimu. Yaani ni mwalimu by nature. Yaani nimefundishwa ualimu, kwa nikaachana na hayo ya darasani nikaja kufundisha wanafunzi wa forex.
Ya, hapo hapo kwanza tuishie hapo. Ni kukatisha kidogo kwamba ualimu ni kwamba umesomea kabisa ualimu kwa mfumo wetu wa kisheria wa Tanzania, kwamba ni mwalimu as a teacher, kama mwalimu wa darasani sekondari, shule ya msingi, au unazungumzia ualimu wa forex kwamba umesomea, kuna chuo cha kufundisha walimu wa forex?
Asante. Sasa hapo mimi ni mwalimu wa sekondari, ni mwalimu ambaye yani physics, na chemistry ndo masomo yangu ambayo naweza nikamfundisha na mtu yoyote. Ukiachana na forex, naweza nikakutana na mwanafunzi yoyote nikamfundisha hayo, ukiachana hiyo. Kwa hiyo maana yake it means moja, mbinu za mwalimu kufundisha mwalimu wa kawaida ninazo, najua hicho kitu. Kwa hiyo ukiachilia mbali ya kwamba kuna changamoto za kawaida ambazo zinamkuta mwalimu, najua hizo changamoto zipo kwa sababu tayari nishafundisha, nishapitia kwamba mwalimu inatakiwa uweje, changamoto ambazo unaweza ukakutana nazo zipoje, na hilo nalielewa kabisa. Licha ya kusomea hivyo, changamoto hazikosekani kama ulivyouliza swali lako kwamba ni changamoto zipi unakutana nazo. Changamoto hazikutani nazo, huwezi ukakwepana nazo kwamba usikutane nazo kabisa. Ni changamoto ambayo unakutana nayo, labda unakutana na mwanafunzi ambaye hajui kabisa hata maneno ya Kiingereza hajui. Kwa kuna maneno ambayo yanatumika katika biashara ya FX ni maneno ya kibiashara. Kwa kuanza kumkalilisha, yani kwa sababu mwanafunzi anaanza kwanza kukalili ndo aelewe. Hiyo ni hatua, anakalili kwanza alafu baadaye anakuja anaelewa kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana kwa wanafunzi ambao ni chini ya, yani ukikutana na darasa la 7 kushuka chini inakuwa ni ngumu kidogo, lakini akija kuelewa anakuwa anaelewa kabisa. Kwa hiyo changamoto ipo, unajikuta kwamba mtu anatumia zaidi lugha yake ya nyumbani kuliko hata Kiswahili chenyewe. Kwa hiyo mtoe kwenye lugha ya nyumbani, uje mtoe kwenye lugha ya kawaida, alafu ya Kiswahili hii, alafu mpeleke kwenye Kiingereza, inakuwa ni shida, ni changamoto kidogo. Kwa mfano mdogo tu, unaweza ukakutana na mwanafunzi ambayo anakuambia bwana, hizi ni candlestick. Hiyo ni Kiingereza tayari. Kwa hiyo unamwambia hii ni mishumaa. Hiyo anaelewa. Sasa mishumaa nayo kwa lugha ya Kiswahili nayo haelewi. Inabidi utaje kwenye lugha ya nani? Ya kwao kabisa huko ndani ndani kabisa huko. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo. Lakini changamoto hizo ni rahisi kuzisolve kwa sababu technique of teaching, zile technique za kufundisha tayari ninazo, tayari nishajifunza. Ukiachilia mbali huu wa forex, zile za darasani, namna upite na mwanafunzi, namna ya kumsoma mwanafunzi, namna huyu nenda naye, kwa sababu kuna mwanafunzi unaweza kumfundisha dakika 20 ukawa umemaliza. Kuna mwingine risali moja naona kabisa ndo bado, ile tunasema magnitude ya brain yake inaweza ikachukua kiasi gani, inakuwa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kutatua hizo changamoto, licha ya kukutana na hizo changamoto inakuwa hivyo. Lakini pia changamoto nyingine ndo kama hiyo ya kuaminiana. Mtu umemwambia bwana, hii gharama yake ni 500,000. Sasa huyu kwa sababu sio kwamba hana hiyo 500,000, anayo, lakini hawezi kukuamini kukupa 500,000. Atakwambia bwana, mimi naanza na nusu, 250,000. Kwa hiyo mnatengeneza mkakati wa kwamba hivi huyu ili ailipie 500,000, mnaanzaje? Unalipia 250,000, unasoma, mnafika sehemu, bwana ukifika sehemu hii utamalizia. Kwa hiyo changamoto zipo za hino, lakini kuna njia ya kuzisolve. Ni rahisi tu.
Asante sana. Nadhani hapo jibu limeeleweka vizuri. Kushukuru sana.
Asante.
Okay, asante. Tunakushukuru sana kwa muda wako na naamini watazamaji watakuwa wameweza kuelewa vizuri, na kwa maelezo ambayo umeyatoa yataenda kuwasaidia wengi pia. Labda kama una chochote kingine cha kumalizia kwa ajili ya wanafunzi wako na wengine ambao wanahitaji kujiunga kwako, kitu gani kingine ambacho unaweza ukazungumza kwa kifupi sana?
Mimi nawashauri watu, kitu ambacho naweza nikamalizia ni hiki. Nawashauri tu watu, usiingie kwenye hii biashara ya FX au usiwekeze hela yako kwenye hii biashara ya forex kama haujasoma, kama haujaielewa kiundani, itakufilisi. Utaishia kusema ni scam. Yaani utaishia kwamba huu ni utapeli kama utapeli mwingine, utaishia kwa ni betting hii. Forex ni biashara kama ilivyo biashara ya duka na vinginevyo, kwa sababu plani zipo, namna ya kuiwekeza ikusaidie, namna ambavyo unaweza ukaweka. Lakini kwa wale watu ambao wangependa labda kuwa chini ya akademi yangu, kwa akademi ambayo tunayo, wanaweza wakawasiliana na mimi tu kirahisi. Unawasiliana either unaweza ukapata namba kwenye description hapa au hii inayoitaja hapa ni 0766667797. Unaweza ukakutana na mimi. Lakini kuna wengine ambao wamejiunga na magrupu yangu ambayo yapo Telegram, yanapatikana kwa jina ambalo ni tunasema ni Forex Business Industry. Ingawa hapa kwenye channel yetu tunapatikana kwa Universal Forex Academy. Kwa hiyo unaweza ukanipata kwa utaratibu huo. Unaweza ukanipata huku ukaungana na classes zangu ambazo nawafundisha watu, au ukaungana na hayo magrupu kwa ajili ya kujipatia uzoefu zaidi wa hii biashara ya forex. Ni hivyo tu.
Okay, asante. Naamini tumenufaika kwa maelezo ya mwalimu na yatatusaidia sana. Hivyo niwaombe msiache kusubscribe katika chaneli hii kwa sababu kuna mafunzo mengi ambayo yanaenda kufuata na ya mengine yalishafundishwa. Ukiyafuatilia vizuri yatakutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia kama mwalimu alivyosema, namba yake ya simu hapo unaweza ukampigia ni 0766 66 77 97. Hiyo ndio namba yake mwalimu wetu. Anapatikana muda wowote. Lakini tu tunasema mwalimu naye anakuwa na private yake au tunasema privacy yake kama mwalimu. Sio muda wote unaweza kumpigia akapatikana. Wakati mwingine anaweza akawa yupo kwenye vipindi au wakati mwingine akawa yupo busy na familia. So ni muda gani labda ambao wewe unakuwa upo hewani? Labda tukuulize wewe mwalimu mwenyewe, mtu akitaka kukutafuta ni muda gani wewe kwako unakuwa uko free?
Kwenye muda hapo ni changamoto kwa sababu vipindi kidogo ninavyo vingi. Yaani mimi kwa siku huwa sipungui vipindi vingapi, vitano. Kuna online, kuna vile vya live. Kwa hiyo changamoto ni hiyo ya kwanza. Kwa ni vizuri ukipiga utajikuta kwamba simu yangu ipo silence, lakini sitaacha kukutafuta. Nitakutafuta kwa sababu tayari nimeshaiona namba yako. Lakini kizuri zaidi ukitafuta hiyo namba ukawa nayo, unaweza ukanitext Telegram au WhatsApp au kwenye message ya kawaida. Ukipiga inaweza isipokelewe, lakini baadaye ukapigiwa. Kwa hiyo hilo ni swala la kawaida kabisa. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta muda wowote, lakini sio muda wowote itapokelewa kwa sababu ya huo ubize wa hapa na hapo. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo unaweza ukanitext au ukafanya vyovyote itakavyokuwa. Kwenye platform zote ipo, kwenye WhatsApp, Telegram, pia kwenye text za kawaida unaweza ukanitafuta, napatikana, wala haina shida hiyo.
Okay, ukipiga isipopokelewa tuma message, utajibiwa. Usipojibiwa utapigiwa simu. Okay? Basi niwashukuru kwa kutufuatilia tangu mwanzo mpaka hapa. Usiache kusubscribe, like, share this video pamoja na wenzio. Ni Universal Forex Academy. Asante sana mwalimu.
Pamoja sana.